Manispaa yetu tumepokea zaidi ya bilioni 86.6 kwa ajili ya miundombinu ya shule. Tuna shule 11 mpya. Kwa ajili ya miundombinu ya hospitali kwa maana ya afya, tuna hospitali mpya, tuna zahanati 7 mpya, bado tuna vituo vya afya viwili. Lakini kwa ajili ya maji tulikuwa na changamoto kubwa ya maji. Kwa sasa kuna miradi inaendelea katika chanzo kipya cha Igombe ambacho kitakuwa na uwezo wa kukusanya maji lita milioni 300.6 kwa siku. Tayari mkandarasi yuko site na kiko 70%. Lakini bado kuna chanzo kipya cha Kabangaja, tayari usanifu umeshakamilika, muda wowote wataanza. Mheshimiwa mgeni rasmi, Ilemela hii wakati tunaingia ilikuwa na barabara moja ya kwenda Kayenze. Sasa hivi tuna njia zaidi ya 4. Tulikuwa na kilomita 5 za lami, sasa hivi tuna kilomita 43. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais na kumpongeza. Lingine tusisahau, katika miradi ya tactics, soko la Kilumba ilikuwa ni hadithi, sasa hivi mkandarasi yuko site. Barabara ya Ilemela kwenda Nyanguge kilomita 46 tayari mkandarasi amepewa, anaanza na kilomita 10 zinazoanzia airport kwenda Kabangaja. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba hili nikutume na nikuombe sana, na nimeliongea bungeni wakati nachangia TAMISEMI. Wenye viti wetu wanafanya kazi kubwa ya kupokea pesa na kuhakikisha miradi ile inakwenda, lakini hawafanyi peke yao, wanasaidiwa na mabalozi wetu. Lakini mabalozi hawako katika mfumo wa serikali, kwa hiyo kazi kubwa wanaoifanya haionekani. Tuombe sana watambue mabalozi waingie kwenye mfumo wa serikali ili kiungo kile kiwe kimoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, tukiweza kuwaingiza hao, kazi zitakwenda, kwa sababu hawa ndio wahamasishaji wa maendeleo. Pesa ikija, lazima balozi atashiriki kuhamasisha wananchi ili kazi ziende. Hilo ni ombi langu la kwanza. Ombi la pili, tulikuwa na changamoto 12 za ardhi katika wilaya ya Ilemela wakati naingia. Sasa hivi zimebaki 2. Moja ni katika uwanja wa ndege ambapo watu wanadai fidia. Tayari najua serikali inashughulikia, naomba kama chama mlisukume liende vizuri. Lakini bado pale Ilalila nao walikuwa na changamoto. Tunashukuru juzi watu wa jeshi wamekuja, uthamini unaanza kufanyika. Kufanya uthamini ni jambo moja, jambo la pili ni kukamilisha malipo. Hayo ndio maombi wamenituma wana Ilemela niweze nikwambie. Lakini kikubwa ni kwamba kwa Mama Samia kura zitajaa na kumwagikia, kwa sababu tunatambua uongozi wowote wa mwanamke huwa hababaishi. Mwanamke ni mama, mwanamke ni mlezi, mwanamke anatambua watoto wake watakula nini. Kwa hiyo tunamuunga mkono kwa asilimia zote, iwe mvua iwe jua, Mama Samia kura zitajaa. Mama